Itasomeka kwa watazamaji, hata mwenyewe vile vile kaona kitu, lakini kubwa ni kwamba tuko kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipawa ambavyo ametupatia, kwa sababu bila yeye sisi sio kitu kwake yeye. Na ndio maana kuna busati ambalo kazi ya busati ni kujaribu kutupa mawaidha, kutukumbusha pale ambapo tunakuwa tumechelewa au tumekengeuka ama tumejisahaulisha, inatuweka sawa kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni nani ambaye mwenye jukumu hilo? Ni mashehe ambao wapo kama Sheikh Uthman Michael hapa, yeye amejitolea watu mbalimbali kukutana nao kila siku ya Ijumaa kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu, kufurahi, kupeana mawili matatu, na hiyo ndio deal. Kwa hiyo niko hapa kabla sijaingia, manake walikuwepo ndugu zangu kabla sijaingia kwenye zile sauti za mwaka zilizosikika za viongozi mbalimbali. Basi nataka tumalizane hapa na kaka yangu Mtanga, naye vile vile huwa anafanya featuring na mara nyingi tunamuona akiwa na Bambo. Kwa hiyo Bambo alikuwepo naye vile vile kaisikia sauti yake akiwa hapa. Na sasa hivi nipo na Senga. Moja kwa moja Senga tunafahamu moja huwa anakuwa na ndugu yake Bambo. Kwa hiyo mimi nafanya kidogo kuwaonyesha watu kwamba kile ambacho amekisema shekhe kufanya kopi ndio hiki. Karibu sana.
Asante, asante. Nikamate kamoja. Zote
Sasa haitasikika sasa. Kwa hiyo tunajibishana.
zote zikamatwe na mtu mmoja.
Okay, sawa.
Ah. Basi hizi tungeziweka hivi.
Basi sawa. Bwana Mtango,
Kabambo vipi bwana?
nimefurahi sana kufika hapa, hasa hasa mwezi wa 12, mambo yanakwenda vizuri.
Ndiwo. Yaani tunakuja funga kamwaka kwa Sheikh Michael, si ndio eh?
Ndio.
Ni raha yani.
Kama tulivyoanza naye mwanzo wa mwaka ndio tunavyomaliza naye mwisho wa mwaka, hususan katika mwezi wa 12 wametokea mambo mengi ambapo watu wamejaribu, kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wamejikuta tumbebe mbwa badala ya kubeba ng'ombe kipindi cha vito.
Ehe. Ndiwo. Ndiwo. Ndiwo wengine wako vipi? Ehe.
Bana vitu isiki tu uisiki kwa majirano, lakini vitu kama Tanzania tupo hapa juzi juzi ile Oktoba, bwana Oktoba haitosahauliko.
Ndiwo. Kale ka Oktoba kalikuja vibaya bwana, ka Oktoba. Ya.
Sasa mbaya zaidi ya Oktoba vizuri ikukute nyumbani na familia, ikakukuta upo kwenye mchapuko, inakuwa balaa duniani.
Yani Mungu bariki mara paka bomu kameanza wewe uko gesti. Ay, sijui utaeleza uko wapi.
Bwana wewe ukifa moja kwa moja motoni. Ulikuwa unafuata nino?
Labda ulienda kuchukua kachenji.
Chenji unafuata gesto?
Sasa yule mhudumu wa gesi labda ulikuwa umemuuzia kitu umefuata kachenji.
Hakuni bwana, hiyo unanongopea hapo bwana. Hiyo hakuni hapo, umenipiga hapo za macho hizo.
Lakini mimi sikukutwa kagesi, nilikutwa nyumbani bwana.
Sasa nani kakuuliza?
Alafu kumbe
Au ndio ulikuwa na mpango wa kwenda huko?
hapana, hapana, hapana. Mimi rafiki yake Ustazi Michael, kwa hiyo sina mambo hayo hayo.
Mkiwa mbele ya maustadhi mnajifanya watakatifu. Halo. Bani mimi kama nilivyosema, tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sana bwana Kabambo. Na kamwaka haka kanaisha vizuri na tunamshukuru Mungu, maana kuna wenzetu kama ulivyoongea saizi wako maututi ICU. Sisi ni wakina nani mpaka tumependelewa hivi? Ni kitu cha kumshukuru yeye mwenyewe Muumba.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu alichotendi yeye, wale wote waliowachukue mwenyewe ndio mpangaji.
Mimi wakati nakuja huku nimeona mtu kapigwa na kaboda boda.
Bwana,
Kule.
ukasemaje sasa mtu ulivyoona vile?
Mungu kasema tushukuru kwa kila hali. Nikasema alhamdulillah.
Ulishindwa kuitamka ile nyingine ina nini?
Sasa hujapima kamekufa ura. Maana ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Alikwambia nani?
Yule kapigwa na kapikipiki.
Alikwambia kutamka ini lillahi nani amekufa?
Kwani inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Ni kuhuzuniko.
Hebu niambie maana yake nini?
Maana yake una huzuniko kwa matatizo.
Ah, kweli?
Unabisho nimuulize ustazi?
Kweli? Ah, twende tumuulize ustazi. Bwana ustazi, tufafanulie, atukubali. Unaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna,
Kwa lolote tu lile lenye matatizo naweza ukasema.
hata ukipigwa kibao.
Eh.
Maana unaweza ukaja ukatandikwa kofi pa. Wewe utasema kweli inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, anaweza kukuongeza jingine.
Watu wanaweza kujua umefariko.
Au yule unamwambia hivyo.
Alafu utasema marehemu mbona naongei? Inakuwa balaa duniani.
Kwa hiyo mimi pale nikamshukuru Mungu, lakini nahisi hajafariki.
He bwana Mtanga, mtangalile vipi?
Bwana salama tu, salama.
He bwana, kwanza nafurahi kukuona hapa kwa Ustazi Sheikh Michael kwa raha zako.
Ehe.
Hengo hengo.
Aka kajamaa katabadilika.
He bwana, balaa duniani.
Tayari nafsi ya bambo imetoka imekuja ya Kingwendu.
Mtanga, unaposema hivyo usilete mfurugo. Hapa kuna sura ukisomewa unaweza ukashangaa unakuwa mfupi badala ya kuwa mrefu. Kwa hiyo unapokuwepo kwa shehe inabidi uwe mwangalifu.
Sura Ah, mimi hapa na uangalifu wote. Yaani hapa kametulia kakili kangu hapa kaleti mambo ya nani hapa.
Hapa tuliza vyote, mambo ya kivule unaacha huko huko.
Fakafaka.
Na mimi siko peke yangu hapa, niko na pembe.
Ehe. Sasa ngoja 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 ngoja.
Yani Mtanga, tulia tulia hivyo hivyo.
Nataka Pembe awahamasishe watu kuhusu kupigwa kadua. Unaweza ukajiona mambo yako umefungwa.
Sasa baba, usidandie gari mbele ukajiona yani sawa, yani ukajiona umefika hivi hivi.
Ah, haya haya. Ndiyo bini kichwa.
Unajua swala la dua, unaposoma dua kwanza, Mungu kila siku, yani kila siku unapoitapo kwa Mungu kwamba unapoamka asubuhi dua, unapotoka nyumbani unafika njiani dua, unapokaribia mlango wa choo dua.
Ndio manake. Dua.
Hivi unafahamu mlango wa choo?
Kama unako kachoyo.
Unaufahamu mlango wa choo?
Sasa mimi najisaidia wapi kama kamurango?
Nipe dua yake.
Mimi najisaidia wapi kama kamurango? Ah, wewe umesema kamurango, umesema kadua.
Nipe dua yake. Subiri. Nimesema hivi, unapoingia kwenye mlango wa choo dua yake.
Dua yake. Wewe umeniambia unakafahamu kamurango kachoo, nakuuliza mimi najisaidia wapi?
Uislamu umesema kwamba tulia.
Sawa.
Tulia hivyo hivyo. Uislamu umesema kwamba kila kitu dua, dua ya kula. Na usiposoma dua ya kula leo huli biriani. Dua ya kula.
Leo kabiliani kako una pembe.
Biriani inakusanya biriani. Yaani sasa nakuuliza uniform kwa polisi. Salamu alaykum. Sawa. Soma dua, usijisaulishe, soma dua.
Sasa dua ya nini?
Dua ya choo. Dua ya kuingia chooni.
Chooni nako naingia kwa dua kule.
Kuna watu wanakaa mashetani hatari mle ndani. Ndio maana unasikia mtu yani amedondoka hivi hivi, na ukidondoka chooni uponi.
Sasa unajua nini Kapembe? Yaani hata nani shuleni kwenye elimu kuna darasa la kwanza, la saba, form 4, 6, chuo. Ndio maana kuna wakina Sheikh Michael. Kwa watu ambao hatujui kadua kachooni, tunakuja hapa unapigwa kadua kako, unafundishwa, ukifika nyumbani kwako unasoma kadua.
Msaafu umemaliza mami. Maana mimi kama sikuelewi yani msaafu umemaliza wewe. Umemaliza msaafu.
Ndio.
Umesoma sira. Mwenendo wa Mtume umesoma. Maana huwezi ukamaliza msaafu bila kufikia tajia nguzo za imani.
Nguzo za imani au nguzo za Uislamu?
Nguzo za Uislamu, nguzo za imani. Wewe tamka baba, unazotamka wewe.
Kufunga Ramadhani. Akanabisha basi, kama unabisha wewe hutaki kuelekezwa wewe.
Endelea.
Ndio kutimiza swala tano.
Mbona ina nyuma mbele mbele nyuma? Haya tutaelewana tu.
Kwani umeniambia nizitaje kwa mpangilio?
Ndio kwa mpangilio, Uislamu unaamrisha mambo kutoka kulia kwenda kushoto, chini kwenda juu. Unamtajaje mtoto madrasa unaanza kumtaja ustazi?
Ehe, nishasema kufunga Ramadhani. Ehe, kutimiza sala tano.
Mpaka unarudia huyu. Yaani lakini wewe unajua sema unajichetua.
Mimi nazijua, sijichetui. Hizo nyingine nakutaji na
Unazijua vizuri kabisa, lakini ndio haya mambo unajichetua tu.
Basi tuseme tu kwamba Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Awabariki wale wote wanaofuatilia Busati, kwa sababu Busati lipo kwa ajili ya Uislamu, mambo yaende vizuri hivi hivi. Salamu alaykum.
Na vile vile Mwenyezi Mungu amjalie Ustaz Michael muda mrefu wa kuishi duniani ili wengi tuweze kupata kaelimu kake, tupate ule uambukizo wa dua. Umeelewa? Mimi nina lengo kama nitavuka haka kamwaka nitakuja hapa kupigwa dua niongeze mke.
Umepata ridhaa?
Ridhaa ya nani?
Maana swala la kuoa mke Waislamu wanasema mpaka upate ridhaa.
Si ndio ridhaa?
Au unataka kumpiga dua ili ukienda kumwambia yaani yeye anasema tu ewala.
Ewa.
Utapata dhambi baba. Sala. Utapata dhambi hivi hivi. Mwambie tu kiupole, mimi soma nataka kuongeza mke, yani mambo yako vizuri tu.
Sasa Sikiliza.
dua ya hela wewe.
Sasa kwa mke wangu, yani natakiwa ukimwambia nataka kuongeza mke uvae elementi. Vingine unaweza ukajikuta meno ya barazani hauna. Kipande cha mama. Lazima uwe na tahadhari.
Hilo sipendi kuingilia.
Unaweza ukamtuma sheka niombee niongeze mke akarudi kanzu imechanika.
Hilo sipendi kuingilia sana.
Kwa hiyo nalitafutia timing, ndio maana nakuja kuliombea dua huku.
Lakini Mungu amesema mambo yakiwa magumu naomba dua, na sisi tunategemea dua.
Ya, basi kwa mwaka huu tumefanikiwa kuwepo hapa kwa Sheikh Othman Michael tukiwa na watu mbalimbali, na niseme tu kwamba katika mwaka huu kuna sauti nyingi zilikuwa zikisikika tangu tunaanza Januari mpaka sasa hivi, na hizo sauti nyingine zipo, nyingine zikiwepo hazipo, lakini si vibaya kwa muda kama huu katika sehemu kama hii ya Sheikh Othman Michael kuzirudia rudia baadhi ya sauti ambazo kulikuwa kuna mauchaguzi mbalimbali, uchaguzi wa vyama mbalimbali. Tulikuwa tunaona viongozi kama wakina Mbowe, wakina Lissu wakichuana, lakini hii ni mjumuisho wa sauti zao mbalimbali katika mwaka huu. Na hapa tuanze na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Bwana Philemon Alkai Mbowe. Hizi ni sauti ambazo zilikuwa zikikika katika mwaka huu, tumsikie.
Mimi nataka nizungumze tena, niwaeleze nilipata kuwa mwenyekiti wa Chadema takriban miaka mingi sana, na ni ridhaa ambayo nilikuwa nayo, na sasa hivi nimemkabidhi ndugu yangu. Jambo ni kutengeneza Tanzania moja, ni kuleta ushirikiano miongoni mwa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo nimempa uongozi huu ama kijiti hiki kwa moyo mkunjufu bila maneno yoyote yale. Kwa hiyo Watanzania, lengo letu ni moja, kudumisha amani ya nchi yetu. Bila amani, viongozi wa dini wakina Sheikh Othman Michael hawawezi kufanya kazi kwa kupata amani. Bila amani, vizazi vyetu haviwezi vikakaa kwa amani, haviwezi vikatulia, wala watu hawawezi kufanya shughuli mbalimbali katika taifa hili. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nishukuru sana, niwaombe tuendeleze yale aliyotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini mwezi wa 10 mwaka huu pia kulikuwa kuna kumbukumbu ya rais wetu wa kwanza kabisa. Alikuwa na haya, Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumsikie.
Kwamba viongozi wa serikali, viongozi katika suala zima la uchaguzi wa Tanzania hauangalii kwamba huyu ni kabila gani, huyu ni dini gani, hauangalii hivyo, hauangalii hivyo. Tunapochagua kiongozi wa serikali yetu, tunataka kiongozi aweze kulitumikia taifa letu.
Tunapochagua kiongozi tunataka kiongozi awe mweledi, hivyo tu. Hatuchagui kiongozi kwa sababu ya Uislamu wake, hatuchagui kiongozi kwa sababu ya Ukristo wake, hatuchagui kiongozi kwa sababu ya upagani wake. Mambo haya hayapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka hivyo mtambue kwamba muungano ndio ulioweza kuwaunganisha. Muungano huu ambao kila Mtanganyika, kila Mzanzibari alikubali kuungana kwa ajili ya kuweza kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo mashehe kama kina Usman Michael hapa mtanduia radhi kwamba tunaposema serikali yetu haina dini, msituombee dua. Sasa mkasema viongozi hawa, lakini tukimchagua kiongozi akiwa Muislamu ataapa kwa msahafu, na akiwa Mkristo tutamkabidhi Biblia. Bahati mbaya hatujawahi kupata kiongozi ambaye ni mpagani, lakini akipatikana naye tutaangalia jinsi ya kuweza kumwapisha. Asante sana.
Kwa hiyo na huyu mwingine alikuwa ni mzee wetu, mzee Ruksa, mzee ambaye muhafidh wa Qur'ani mkubwa kabisa, naye tumsikilize kidogo.
Mie nimefurahi, lakini kubwa ni hili la shehe wangu Shehe Michael, wewe ni kielelezo bora. Ile swala la unawakusanya watu unawaweka kwenye busati ni jambo kubwa. Hata Mtume alikuwa akikaa na maswahaba awaeleza yale yote wanayotakiwa kuyafanya. Hivyo nimefarijika kuwaona wazee mbalimbali kwenye hili busati, kwa sababu wao ndio chachu katika maendeleo. Uislamu ni unyenyekevu. Uislamu ni kufuata aliyoamrisha yale yote Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanzania ni nchi ya amani, inaruhusu kila dini kuabudu, kufanya kile ambacho kinaweza kufanyika, isipokuwa tu kuvunja miko ya amani. Hivyo basi niwaeleze tu kwamba amani ndio kitu bora. Mkafanya amani, kila jambo laenda sawia. Na waomba, maisha ya wanadamu ni hadithi, basi tujitahidi kuwa hadithi nzuri. Mie tena ni mzee, kuzungumza mengi naweza kusema mzee huyu azungumza nini tena. Wabillahi taufiki wa salamu alaikum.
Lakini tunaye si mwingine ni sauti ambayo ilikuwa ikisikika sana lakini haipo. Imekuwa ikisikika sana mwaka huu, watu walikuwa wakienda wapi mahakamani, wapi wapi wapi, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Lissu naye amesikika sana katika mwaka huu, tumsikilize naye kidogo.
Sasa niwaeleze, kwa sababu iko namna ya kuweza kulipeleka taifa letu mbele. Na mimi niseme iko hivi, hawa viongozi wa dini hawa ni watu wazuri sana, na sisi tunategemea sana kwao, na jambo lolote linapokwenda tofauti, wao ndio wa kusema kwamba viongozi mnatakiwa kufanya jambo hili. Sasa niseme sisi tusibaguane kwa misingi ya dini zetu, wala ukabila, wala rangi zetu. Sisi wote ni Watanzania, ila jambo ambalo
Nataka niwaeleze viongozi ni kwamba hata shehe yuko hapa, mnapochaguliwa muwe na hofu ya Mungu. Kutumia rasilimali kwa kujinufaisha, hilo sio jambo bora wala sio jambo zuri. Kwa hiyo kama umewapa kwa Biblia, Sheikh Osman Mike, wafanye yale yote yaliyopo kwenye Biblia. Na kama umeapa kwa msahafu, sidhani kama msahafu inafundisha watu majizi, hilo sidhani. Kwa hiyo kama umeapa kwa msahafu, ni lazima wewe uyafuate yaliyopo kwenye msahafu, la sivyo yatakukuta, kwa sababu vitabu vya dini huwa vinaeleza ukweli. Mkikengeuka yatakayoyakuta ni ya kweli. Kwa hiyo tusiwape kazi hawa viongozi ya kuwatetea. Tena kuna wakati wengine wanatambulika kama labda wanatambulika kama vile wamezunguka mbuyu, wanasema eti wamepewa labda pesa, lakini hii ni kutokana na nyinyi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu, niwashukuru sana hata wale wanaokuja kule gerezani kuniona, nawashukuru sana. Mungu awabariki, asanteni sana.
Kwa hiyo ile ambayo imenipa sauti hii sasa, nazungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye vile vile tunaweza tukamsikiliza kidogo. Hizi maiki zote zangu leo kwa mara ya kwanza leo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na umma wa Tanzania. Sie tumefanya mengi katika kipindi chetu. Kwa hiyo inapokuja swala la kuzungumza hivi, si wengine sio wazungumzaji wazuri, maana tunaweza kuzungumza hapa tukaonekana tunanungwa, lakini tunaposema, tunapotakiwa kusema tunasema. Tumemaliza miaka mingi sana ya utawala, tunaenda kuhitimisha mwishoni mwa mwaka sasa. Yako mengi yametokea, kuna watu wamepoteza ndugu zao, ni wakati sasa wa kuwaombea. Yaliyotokea yote siri hiyo anayo Mwenyezi Mungu. Kama ulipata kibali ya kwenda, umepata kibali cha kuendelea kuishi kuona mwaka mwingine, basi usifanyie ajizi ule mwaka mwingine, kwa sababu haujui lini wala saa Mwenyezi Mungu akachukua pumzi yake. Kwa hili ambalo tupo nalo tuseme alhamdulillah. Lakini wengine ni kwamba tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu, ni tunu kubwa sana. Viongozi mbalimbali mliochaguliwa, fanyeni uadilifu. Maisha ya mwanadamu itakiwa ifike mahala kila mmoja ajitambue. Hakuna mtu atakayekuambia kwamba hili zuri, hili baya usifanye, lakini hata wewe tu katika hatua ya kujitambua lile iwe hivyo, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwaombee wale waliopata maafa, Mwenyezi Mungu roho zao aziweke mahali pema. Lakini mengine hayo tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja kapewa kibali chake. Kwa hiyo sio mzungumzaji sana, niseme asanteni sana na Mungu awabariki.
Lakini wa ambaye